Shetani akishindwa kukudestroy, kukuharibu, atakuchanganya. Jambo kubwa la kutisha kwako wala hata sio kufeli, sometimes ni distraction ambazo zinatokea kwenye maisha yako. Kama adui atashindwa kuiharibu ndoto yako ama vision ulionayo, atahakikisha anakuletea mafuriko ya kelele kwenye maisha yako. Atakuletea situation ambazo zitakunyonya kabisa energy yako, watu ambao watapoteza muda wako. Atakuletea opportunity ambazo zitakuvuruga kabisa na kupeleka mbali tofauti na njia yako ambayo ulitakiwa kupita. Wewe utakuwa unahisi kama mbona kama niko productive vizuri kabisa, lakini kiuhalisia ni kwamba upo busy tu. Unaanza kufikiria yes, sasa hivi niko vizuri, mwelekeo wangu ni sahihi, kumbe upo tu unazubazuba, unazunguka pale pale. Sio kila mlango ambao utafunguka ulitakiwa uwe kwako, na sio kila connection ama watu ambao unakutana nao una connect nao walipaswa kuwa karibu yako. Ukipoteza focus yako, unapoteza ufalme wako wote. Linda sana assignment yako kama vile maisha yako yanadepend kwenye hiyo assignment ambayo Mungu amekupatia, kwa sababu kiuhalisia ni kweli na hakika maisha yako yanadepend kwenye hiyo assignment. Na mafanikio sio kufanya kila kitu, bali ni kulinda vitu vichache tu ambavyo Mungu alikupangia kuvifanya kwa nguvu zako zote.